Mradi huo wa upanuzi wa bandari ya Tanga unafanyika kwa awamu mbalimbali, ambapo kwa awamu ya kwanza mradi huo utagharimu shilingi bilioni 172.
Kwa awamu hii ya kwanza inahusisha uchimbaji, kuongeza kina kutoka kina cha sasa cha mita 3 mpaka kwenda kina cha mita 13. Na uchimbaji wake ni wa zaidi wa mita 1700 kutoka kule ambako meli zinapaki sasa mpaka hapa gatini. Lakini pia kuna kazi ya kupanua eneo la kugeuzia meli ambalo linachimbwa na lenyewe kwa upana wa mita zifuatazo 400. Upande wa eneo la uchimbaji tumeshafika asilimia 96. Na upande wa ununuzi wa vifaa ambao ni upo kwenye awamu hii bado upo kwenye hatua mbalimbali za manunuzi ya vifaa ambavyo vinategemewa kabla mwezi wa 10 vifaa vyote viwe hapa.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Tanga wakiongozwa na mwenyekiti wao Henry Dafa Shegifu pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wamefika katika bandari hiyo ya Tanga kwa ajili ya kujionea shughuli ambazo zinafanyika.
Tangu miaka na miaka, zaidi ya miaka 130, bandari ya Tanga imekuwa ikihudumia shehena na mizigo zaidi ya kilomita 2 kutoka kwenye bandari kuu ilipo. Jambo hili limedumaza maendeleo ya mkoa, lakini pia limechangia kudumaza maendeleo ya taifa letu. Awamu ya tano ilikuja na mkakati. Kwanza kama mkoa chini ya uongozi wako mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na wilaya zote za mkoa wa Tanga, kuja na maeneo ya kimkakati ambayo tunaweza kuyazungumzia. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu ametutengea fedha bilioni 170 kwa ajili ya kuchimba kina lakini na kununua vifaa.
Mbunge wa jimbo la Mkinga Dastan Kitandula, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, amesema kuwa kukamilika kwa upanuzi wa bandari hiyo ya Tanga kutafufua uchumi wa mkoa huu.
Viwanda vitaendelea kufanya kazi, litakuwa ni lango la uhakika la kusafirisha na kupokea mizigo. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi kwa kweli lazima zitaongezeka.